Sababu basi katika tasnia ya mazingira, taasisi yangu ya KCDE imedhamiria kila mwaka kufanya tathmini ya kuonyesha kiwango cha uwajibikaji, mafanikio, changamoto na nini kifanyike zaidi. Sasa mazingira, mada ya mazingira ni mada pana sana na muhimu, na mazingira yanajumlisha mambo haya makuu manne. Yanajumlisha na kuhusianisha tabaka la hewa kule juu kabisa, na kisayansi, kitaalamu, tabaka hili la hewa kitaalamu wanaita atmosphere, liko takribani kilomita 14 kutoka hapa tulipoketi kwenda juu. Kwa hiyo ukipima kilomita 14 kwenda juu ndio hilo tabaka la hewa ambalo hewa hiyo sasa hivi imesha anza kupoteza ile afya yake, imeshaanza kupoteza ule ubora wake, imeshaanza kupoteza ile hali yake ambayo Mwenyezi Mungu aliipatia. Sayansi inatuambia kwamba umri wa dunia ni miaka bilioni 4.5, bilioni 4.5. Na Mungu alivyoumba basi hii dunia akaweka hayo matabaka. Tukiangalia hilo tabaka la hewa limekwisha kuharibiwa kwa shughuli za kibinadamu, kwa usafiri na kadhalika. Tukishuka chini kuna tabaka linaloitwa tabaka la bioanuwai, tabaka la viumbe, tabaka la mimea, nalo hili liko hatarini. Na chini ya hili kuna tabaka linaloitwa tabaka la maji, tabaka maji, ambalo kuna bahari, maziwa, mito, chemichemi na kadhalika. Zote hizi zimeshavamiwa kwa mfano sasa hivi na tatizo, changamoto ya plastiki. Lakini ukienda chini zaidi kuna tabaka linaloitwa tabaka la ardhi na madini, lithosphere wanaita kwa kizungu. Nalo hili limeshachakachuliwa kwa shughuli za kibinadamu, kitaalamu wanaita anthropocene. Binadamu ndiye mharibifu mkubwa kabisa wa mazingira. Kwa hiyo ndio maana leo hii nataka tuangalie kwa ni nini kuliko ni nini kilichofanyika. Sasa mada hii ya kwanza tunaangalia jinsi KCDE inavyoweka mikakati yake kurudisha afya ya matabaka yote hayo manne. KCDE imeweka mikakati katika makundi makuu matatu. Mikakati ya muda mfupi ambayo inaitwa mikakati ya miaka kati ya miaka 2 na 4. Na katika hili taasisi yangu imejiwekeza zaidi katika kutoa elimu kwa makundi mbalimbali. Kwa mwaka huu tumetoa elimu kwa makundi mengi kabisa kitaifa na kimataifa. Kwa mfano, tarehe 19 Februari mwaka huu nilitoa mada katika ofisi ya mkurugenzi wa Moshi pale KDC kuhusu management ya mazingira, management ya taka hatarishi za plastiki na ni nini kifanyike kwa mkoa wa Kilimanjaro. Walifika wafanyakazi wa serikali pale KDC na nikawapa hiyo elimu ya nini kifanyike kuhusu ku manage taka ngumu kwa wilaya ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro. Lakini pia mwezi wa tatu mwaka huu tarehe 19 mwezi wa tatu, katika zoezi la kutoa elimu, maana watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Sasa maarifa ndio msingi kabisa. Watu wanajiuliza kwa nini nitunze mazingira? Kwa nini situmie plastiki? Wanahitaji elimu, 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 elimu. Na elimu haina mwisho. Sasa mada niliyotoa ilikuwa inasema kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nilitoa katika kongamano la kitaifa kule Same kuhusu na walikuwepo mawaziri, watendaji wakuu wa taasisi za misitu, TANAPA, KINAPA, TFS kuhusu kupambana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Nini kifanyike na taasisi yangu imefanya nini? Kwa hiyo nilitoa pia elimu. Lakini KDCDE, taasisi hii imejikita pia katika kutoa elimu kwa viongozi wa imani. Katika maana kwamba hatuwezi kuwa na wanasiasa baadaye ambao hawana moyo na fikra za utunzaji na uendelezaji wa mazingira. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi kabisa. Hiyo ni katika muda mfupi. Lakini tumefanya pia mada ya kugundua upya wajibu wa wanadamu katika utunzaji wa misitu. Na hii Mada hii nimeitoa katika hoteli ya Point Zone Resort Hotel kule Arusha mwaka huu tarehe 20 mwezi Septemba. Na mwisho lakini sio mwishoni, kumekuwa pia na uoteshaji wa miti na usambazaji, utoaji wa miti, miche ya miti kutoka katika kitalu cha KCDE kule Lombeta na kwa kugawia watu. Kwa hiyo tumetoa miti na watu wameotesha miche ya miti, na hata sasa hivi kabla ya mwaka mpya, kutokana na hali nzuri ya mvua, tunaendelea kutoa. Kwa hiyo huo ni mkakati namba 1 wa KCDE katika muda mfupi. Na muda mfupi nimesema ni kati ya miaka 2 na 4. Sasa nini kinafanyika kati ya miaka sasa miaka 4 na 10? Mikakati ya muda wa kati. Mikakati ya muda wa kati ni kuanza sasa kuhamasisha matumizi sahihi ya nishati rafiki wa mazingira, majiko yale banifu na sanifu, kuyahamasisha na hasa kwa akina mama wa kada zote, wa vyama mbalimbali vya siasa, wa dini mbalimbali, madhehebu mbalimbali. Kwa nini? Wamama ni waathirika na wanaathiri sana mazingira kutokana na kwamba hizi rasilimali za nishati, wao ndio wapishi wakubwa, wao ndio wanaolisha watu, wao ndio wenye hizi haya makundi ya mamalishe. Kwa hiyo wanahitaji nishati. Sasa ni vizuri kuwapa fursa hiyo na changamoto hiyo, watumie nishati zipi. Lakini pia matumizi sahihi ya maji katika kilimo, matone ya maji katika kilimo. Na wadau wakubwa hapa ni akina mama. Tunaambiwa kwa Tanzania takwimu 80% wa Tanzania ni wakulima, lakini katika hilo 90% ni akina mama wanashughulika. Kwa hiyo tukiwapa katika muda wa kati ya miaka 4 na 10 elimu hii, tutakuwa pia tunaponya ardhi, tunaponya mimea, tunaponya rasilimali fedha na kadhalika. Na mkakati wa muda mrefu wa taasisi ya KCDE ni kati ya miaka 10 na 40 ijayo. Huenda hatutakuwepo, lakini vizuri kuongelea haya na kuyaweka katika maandishi ili tutakapokuwa tumekufa yawe je wayatekeleze. Ni katika hasa matumizi sasa endelevu ya rasilimali zote. Na katika hili ni vizuri kabisa tukaangalia swala la hapa mlimani. Maji, tunaambiwa mkoa wa Kilimanjaro baada ya miaka 20, 25, 30, mkoa wa Kilimanjaro kutokana na uharibifu wa mazingira utakuwa na ukame kama mkoa wa Singida, Manyara na Arusha. Kwa hilo ni vizuri likawa registered na likaeleweka hivyo. Lakini pia matumizi ya nishati ya nguvu za nishati ya nguvu ya jua, solar energy, ndio duniani sasa hivi wanasema hii ndio hatima ya dunia. This is the future of the world. Kwa hiyo ni vizuri kuhamasisha pia hata vikoba na SACCOS za kuwezesha familia zinazojenga nyumba na zitakazojenga nyumba, huenda watoto wenu wakati huo miaka 40, 50 ijayo, nyumba isijengwe bila kuwekewa solar panel. Sasa ni vizuri teknolojia hiyo ikawekewa umuhimu, ubunifu, lakini pia mikopo, kukopa, watu waweze kukopa katika taasisi za kuwezesha kuweka mapaa ya sola kwa ajili ya umeme, kwa ajili ya maji ya moto, kwa ajili ya mapishi na kadhalika. Sasa hayo ndio mambo ya kwa kifupi kabisa ambayo taasisi ya KCDE imeyaweka, na tutaanza kuyatekeleza kadiri sasa ya muda mfupi, muda wa kati na muda mrefu. Kuna mahali yanaingiliana, lakini hayo ni kwa kifupi kabisa.